Tenda maajabu.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Haikuwa kazi rahisi, wana wa Mungu, lakini kusimama mahali hapa katika siku ya leo ni Mungu ametenda.
Amen.
Nimesimama mbele zenu kwa kumtukuza huyu Yesu ambaye nimemwamini, ambaye hajawahi kuniacha.
Amen.
Ni Yesu tu ndiye ametenda. Niko mbele zenu na mbele za Mungu kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kumwambia Mungu asante, kwa sababu kwa akili zangu mimi sikuweza. Niliwaza mengi sana, je, nitaweza kufanya jambo hili?
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mabinti, Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mpo? Vijana mpo? Mko wapi? Mbona siwaoni?
Amen.
Mungu ni mwema. Pale unapoona kwamba hapa nimefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaposimama na kufanya jambo lake. Jamani wapendwa, Mungu amefanya jambo lake. Haleluya. Mimi kwa majina yangu naitwa Alex Shengoma, nimeambatana na
Ongeza makofi.
huyu niliyeambatana naye ni mke wangu jamani.
Amen. Ongeza makofi.
Kwa majina atajitambulisha mwenyewe, sitamtambulisha mimi. Na mkikutana na mwingine huko njiani, mwambie ajitambulishe vizuri, lakini mke wangu ni huyu hapa.
Amen.
Nilitoka mahali hapa, ilikuwa ni Jumapili ya wiki iliyopita, nikiwa naelekea mkoani Kagera kwa ajili ya kufunga ndoa. Ni kweli nilikutana na vikwazo kwa sababu hiyo siku ambayo nilibidi niondoke, sikujua usingizi ulitoka wapi, basi likaniacha. Hapo shetani akawa ameanza kazi yake, lakini nilikuwa nishaomba na nilitanguliza imani.
Lakini amefeli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Mimi niliposimama nikamwambia Mungu, wewe uliyeanza na mimi naamini kwamba utamaliza.
Yasiyoonekana.
Basi niliponiacha, kesho yake nikaamka nikafika pale stendi, nikawa nimepata basi nikaondoka. Nilipofika nyumbani kweli niliwakuta ndugu jamaa na marafiki wakiwa wapo kwenye maandalizi ya harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hapo shetani alijiinua, lakini bali na kujiinua, wakati tuko kwenye safari tunaelekea Karagwe, mpenzi wangu mke wangu ni wa Karagwe, ndio kwao, wala ambao wanapajua watakuwa wanapajua, ni mbali kidogo.
Amen. Kwa nyumba huko kabisa.
Yeah. Wakati tuko safarini gari liliharibika. Gari lilipoharibika ilikuwa ni cruiser ambalo ni gari kubwa linatembea kwa mwendo mkubwa sana, lakini lilituharibikia njiani. Lakini hapo hapo Mungu aliweza kusaidia, tukatembea nalo taratibu taratibu, tukafika mjini, ikafanywa service, tukaanza safari ya kuondoka. Kufika kule tukafanya send off, ilienda vizuri, Mungu alionekana na alitenda.
Amen.
Tukarudi pia kwa ajili ya kujiandaa na harusi kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Harusi ilifanyika, wapendwa, Mungu alionekana, Mungu alitenda.
Amen.
Watu walifurahi, watu walienjoy, watu walikula, watu walikunywa, tukiwa tumesimamia maandiko ya kwamba Yesu yule aliyetenda kwenye Kana ya Galilaya atende na hapo, akatenda. Tukiwa tumesimamia Yesu yule aliyelisha watu 5,000 kwa samaki wa uchache na mikate michache, na atatenda na akatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo shetani alikuwa bado anajiandaa wapi, maana pale hakupata nafasi ya kuinuka. Wakati tumemaliza harusi, tumepumzika kwa ajili ya maandalizi kuanza safari ya kurudi, Shetani akainua vikwazo, akasema kwamba yeye hataki kushindwa, lakini sisi tulikuwa tushaamini kwamba ameshindwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akainuka. Nilikuwa kuna shamba kubwa ambalo babangu alikuwa akiliandaa, ni la kahawa kama eka 2 hivi. Sisi nilienda na mke wangu kuangalia lile shamba, kutembea naye angalie mazingira na matunda ambayo yanapatikana kwetu. Tukatoka kule kama mida ya saa 8 hivi mchana. Lakini wakati tumefika nyumbani hatukujua moto ulitokea wapi, moto ukawa umeunguza lile shamba kama nusu eka. Mimi hizo taarifa nilizipata jioni, ikabidi niende, nikamkuta baba kwa kweli ana amani. Nikamwambia baba, tumshukuru Mungu hata kwa hili. Babangu asali sana lakini ana imani. Imani, maana imani yake niliiona, ndio maana nasema hivyo.
Amen.
Akaniuliza, hivi mwanangu, Ayubu wakati anapitia haya yote ilikuwa ni kwa nini? Akaniuliza hayo maswali. Nikamwambia baba, Ayubu aliyapitia hayo yote, lakini waliokuja kumfariji hawakumtia moyo bali walimvunja moyo. Nikamwambia Ayubu alisimama, jibu la mwisho ambalo alijibu akawaambia hivi, sisi tuwe watu wa kupata mema tu kutoka kwa Mungu na mabaya wapate wakina nani? Akasema, akamwambia tumefanya harusi kweli, tumefurahi, tumekula, tumekunywa. Je, haya mabaya baba, wewe ulitaka yawapate wakina nani? Yametupata sisi na sisi hatupasa kumshukuru Mungu.
Amen.
Babangu akasimama akasema, mwanangu, kwa kweli kwa hilo mimi sikati tamaa, naendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukatoka hapo, baba nikaacha nimemtia amani, akamtia moyo, tukasafiri kuja mjini kwa ajili ya kukata tiketi, kesho yake tuanze safari. Pesa ilikuwa, kuna pesa ambayo ilikuwa benki, nikamtuma mke wangu aende aitoe, akaitoa, na nyingine toe kwenye simu kwa sababu hela ilikuwa inaonekana meseji kwamba kuna hela. Wakati wa kwenda kutoa hiyo pesa kwenye simu, meseji inaonekana lakini pesa haitoki.
Hapo.
Nikarudia kama mara 10 au mimi ndo nakosea. Wakaniambia bana, salio lako halitoshi. Nikaangalia salio, kweli salio halitoshi. Kashangaa message imeingia kwenye upande wa Airtel Money, sio kwamba imefuadiwa, lakini pesa kuitoa pesa haitoki. Nikasema mke wangu, kwa hiyo hapa tunafunga vitu vyetu tunarudi nyumbani au tunafanyaje? Akasema hapana, haturudi nyumbani. Hapa tuangalie namna gani tunapata pesa ili tuweze kuendelea na safari. Kweli hapo hapo Mungu akasimama, tukapata pesa, tukakata tiketi, tukaenda nyumbani kujiandaa kwa shangazi yangu yupo hapo mjini kwa ajili ya safari kuja. Sasa bado shetani alikuwa kazini. Tumeshakata tiketi tunazo, tukalala. Basi likatuacha.
Kamoja tena.
Basi lilituacha, tulikuwa tunafika stendi, dakika 5 zimepita, gari ndio limeondoka. Sasa wale ambao tumekuta stendi hatuwezi tukalikimbiza hilo basi, wakasema hamna, hamwezi kulikimbiza hilo basi. Kama unataka kuchukua taxi ni shilingi 80,000 kulikimbiza basi mpaka mlikamate. Hiyo 80 ndio nauli sasa ya kutoa Bukoba kutuleta Dar es Salaam. Tukaambia hapana, kama ndio hivyo. Ila wakatushauri, wakatuambia msilazimishe safari, achana na safari, mtaondoka kesho.
Hilo sio gari lenu.
Hilo sio gari lenu nyie, liache. Kweli tukarudi nyumbani, shangazi akacheka akasema basi limewacha. Tukamwambia dakika 5 tu, wametuambia hatuwezi hata kulikimbiza kulikamata. Kweli tukawa tumerudi nyumbani tukalala. Kesho yake tukaamka saa 10 tukawahi basi. Tumefika jana saa 10 tulikuwa tunafika. Nikamwambia mke wangu usilale leo, tusilale, twende nyumbani mwa Bwana. Huko kanisani kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanatuombea, kuna watu ambao walikuwa wanatutia moyo, kuna watu ambao wametusapoti kwa maombi yao, kwa pesa zao.
Amen.
Au wao twende tuambie Bwana, jambo ambalo mlikuwa mnalifanyia kazi Mungu ameshatenda. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Asante sana kanisa, asante mchungaji, Mungu akubariki.
Amen.
Asante wazee wa kanisa, asante vijana wenzangu, Mungu awabariki vijana wenzangu, tuko pamoja.
Amen.
Na wewe kama kuna kitu ambacho unaona kabisa ni kisiki kinakuzuia, hebu kiondoe, chukua hatua.
Amen.